Kwa upande wa wazazi, wazazi anapoondoka nyumbani kwenda shuleni, mtoto anaambiwa kabisa kwamba wewe ukifika mtihani, ukifika fanya vibaya vibaya ili kusudi ufeli. Kwa hiyo hilo swala nalo linachangia sana kwa wazazi. Elimu wazazi hawana. Kwa hiyo na wazazi nawaomba tuelimishwe ili kusudi wajue kwamba wajibu wa mtoto kusoma ni taifa la kesho. Sasa mkididimiza taifa la kesho na nyinyi mnazeeka, mtaendelezwa na nani?
Nawashauri wazazi wenzangu wasiwe wanawashauri watoto wao ikifikia muda wa mtihani kwamba waende wakafanye vibaya eti wafeli, kwa sababu wazazi wengi wanakuwa wahitaji watoto wao waendelee na masomo, hasa watoto wa kike. Tumeona wazazi wenzetu wengi wanashauri sana watoto wao wafanye vibaya kwenye mtihani ili wafeli, ili wasiendelee na masomo. Mimi nilikuwa nawashauri wazazi wenzangu waache tabia ya kuwashauri watoto wafanye vibaya. Wawache watoto wafanye vizuri kadiri ya uwezo wake mtoto.
Ni kweli swala la wazazi kushirikisha watoto wao wafanye vibaya katika mitihani yao lipo, na sisi tunalikemea kwa nguvu zote kupitia vikao mbalimbali pamoja na mikutano ya wazazi mashuleni pamoja na mikutano ya hadhara tunapofanya. Tunalikemea, tunawaambia jamani, msidumaze watoto, hili ndio taifa la kesho, hawa ndio watakao kuja kuchukua nafasi baada ya sisi. Kwa hiyo ni lazima watoto wao wapate elimu, ni haki yao ya msingi, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza taifa.
Kuna baadhi ya wazazi kwa makusudi tu uwezo wanao, lakini hawataki watoto wao wasome, na wanakataza kabisa kwamba wasiandike au wasiweke majibu sahihi katika mitihani yao ili waonekane wanafeli, hawana akili. Hata kwenye mitihani yao ya mwisho wa taifa basi wanafanya hivyo ili waonekane hawana akili.